Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nianze moja kwa moja kuchangia wizara hii muhimu ambayo inahusisha habari, michezo, utamaduni na sanaa. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuchangia leo ni kuhusu swala la Bunge Live. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge ni chombo muhimu sana cha uwakilishi, chombo kikuu cha uwakilishi wa wananchi hapa Tanzania, na tunaamini Bunge ni kama mkutano wa wananchi wote kwa sababu kuna wawakilishi kutoka pande zote za Tanzania humu ndani ya Bunge. Kwa hiyo kwa maana hiyo nadhani ilikuwa ni muhimu sana serikali yetu iliangalia upya ili swala la kuondoa Bunge Live ili wananchi waweze kutuona wawakilishi wao tunavyowawakilisha ndani ya Bunge ili iweze kuwafikia moja kwa moja na kujua vitu gani vinavyoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii nchi inaongozwa na mihimili mikuu mitatu. Kuna serikali kuu, lakini kuna mahakama na bunge. Tumeona jinsi ambavyo viongozi wa serikali wakifanya ziara mara kwa mara na wanaonyeshwa live maeneo mengine. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ni muhimu sana kwa wananchi kuweza kuona viongozi wao wanafanya vitu gani na kutekeleza vitu gani ambavyo wametutuma.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo hilo lilikuwa jambo langu la kwanza, lakini la pili, wiki iliyopita niliongea jambo la msingi sana kuhusu Chama cha Mapinduzi kupora viwanja vingi vya michezo ambavyo vimekuwa vikimilikiwa na serikali, lakini sasa vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi na wameshindwa kuviendeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ninavyoongea na wewe ni kwamba hapo kwenye kata ya Ruaha kwenye jimbo la Mikumi kuna utata mkubwa na taharuki kubwa sana kati ya wananchi na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambao kwa kutumia mabavu wameupora uwanja wa shule ya msingi Ruaha A ambao pia unatumika na Ruaha B, lakini pia unatumika na shule ya sekondari ya Kidodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya elimu inasema kwamba kila shule lazima iwe na uwanja wa michezo. Pale Ruaha, wanafunzi wa shule ya msingi Ruaha A, Ruaha B pamoja na shule ya sekondari ya Kidodi wanatumia uwanja huo, Chama cha Mapinduzi kimeupora na kunaanza sasa hivi kusema ni wa kwao. Lakini pia uwanja huu ulijengwa mwaka 1986 ambapo wananchi walijitokeza na kufanya harambee ya kuchanga huo uwanja na wakajenga vibanda pembeni, ambapo mkataba walioingia na mkataba wanao mpaka leo inasema kwamba serikali itamiliki ule uwanja, lakini vile viwanja vya pembeni, yale maduka ya pembeni yatakuwa ni haki ya wamiliki au wananchi ambao walikuwepo na mkataba wamesaini. Lakini cha ajabu, juzi Chama cha Mapinduzi wamekuja pale Ruaha wakiorodhesha majina na kuambia wale wananchi waondoke. Kwa kweli kuna hali mbaya sana, na niwaambie kitu kimoja, iwapo Chama cha Mapinduzi kitafanikiwa kuchukua ule uwanja, maana yake tunakwenda kufunga shule ya msingi Ruaha A, Ruaha B pamoja na shule ya sekondari ya Kidodi kwa sababu hawana uwanja wa michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka niongee kuhusu swala la BASATA. Inasikitisha sana hii wizara kwamba hadi sasa imetimiza asilimia 59 tu ya bajeti yake na asilimia 41 mpaka leo tunavyoongea haijakamilika. BASATA ni chombo cha msingi na sisi tunachukulia BASATA kama wazazi, lakini BASATA imegeuka na kuwa kama chombo cha hukumu kwa wasanii wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, BASATA ni kama mlezi na mtoto akijisaidia kwenye mkono wako ukati unauosha na unaendelea na shughuli zingine. Niliamini kwamba BASATA inatakiwa iwape elimu hao wasanii wa Tanzania waweze kujifunza, waweze kupata ushauri, lakini pia waweze kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kuisaidia tasnia ya muziki hapa Tanzania. Lakini tuangalie wenzetu wamefanyaje. Uingereza kwa mwaka 2015 GDP, mziki peke yake umechangia GDP paundi bilioni 4.1 katika pato la taifa la Uingereza. Marekani mwaka 2015 muziki peke yake umechangia GDP ya dola milioni 15, ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo naamini kabisa kama wizara inataka kuwekeza kwa vijana, maana uwezi ukamkamua ng'ombe ambaye hujamlisha majani. Niwaambie serikali, wekeni budget kwa wasanii, wana matatizo makubwa tofauti na hayo mnayofanya. Maana mnadhani kwamba kuwasaidia wasanii wa Tanzania ni kualika sehemu za maofisi zenu kupiga nao picha, kupiga selfie na vitu vingine. Wasanii wa Tanzania wana matatizo makubwa, hawahitaji kula ubwabwa na nyinyi, wanahitaji muwasaidie masuala ya kazi zao zinazoibiwa, wanahitaji wasaidiwe masuala ya masoko, wanahitaji wasaidiwe masuala ya mitaji. Kwa hiyo ndugu zangu, nikwambie BASATA mpaka sasa katika hali ya kustaajabisha ndio imepewa mamlaka ya kusimamia hii kitu, lakini bajeti yake ni milioni 23 kwa mwaka mmoja. 2016.
Asante.